Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Basi ni wakati mzuri tunaendelea kujifunza. Amen. Somo letu ni jifunze toka kwa Yesu. Hilo ndio somo letu. Jifunze toka kwa Yesu. Jifunze toka kwa Yesu. Na tulisema tuna malengo makubwa mawili katika kujifunza somo hili. Lengo la kwanza ni kujua kiwango cha maisha au aina ya maisha unayotakiwa kuifikia. Kujua kiwango cha maisha au aina ya maisha unayotakiwa kuifikia. Na lengo la pili, kujua namna au njia zitakazotusaidia kufikia kiwango hicho cha maisha. Namna au njia zitakazotusaidia kufikia kiwango hicho cha maisha ndicho ambacho tunakiangalia. Na kwa siku mbili zilizopita tulikuwa tunajifunza, na lengo ilikuwa ni kukava lengo la kwanza, kujua kiwango cha maisha au aina ya maisha tunayotakiwa kuifikia. Na tukasema tumeitwa kufanana na Yesu. Huo ndio umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kufika. Huo ndio umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kufika. Tumeitwa kufanana na Yesu. Na tulikotoka tulisema nidhamu ya aina ya maisha unayotakiwa kuishi inategemea sana na unajua wapi unakoenda. Ukijua sehemu unakoenda ndio inakupa nidhamu ya kuishi. Si ndivyo tulivyosema? Ukijua umbali, bila kujua umbali unaweza ukaishi kiholela, unaweza ukatembea mwendo mdogo, unaweza ukafanya vitu kikawaida kawaida kwa sababu haujui mahali unapokwenda. Si ndivyo? Kwa hiyo tumeona ya kwamba tunatakiwa kufanana na Yesu, na tuliona vitu vingi, tumezungumza mambo mengi. So hii iamue sasa namna ambavyo tutaishi, namna ambavyo tutakuwa tunapangilia mambo yetu ili kuona kwamba je, tunafikia hicho kiwango, si ndivyo? Kwa sababu tunasema kitu chochote ambacho unakiona kwa Yesu ni kizuri, hata wewe unaweza kuwa. Ni maamuzi na kukubali kulipa gharama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kuanzia leo tutaanza kuangalia siri moja moja au mambo muhimu ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuzingatia, ambayo yalifanya Yesu akawa vile alivyokuwa. Tulikubaliana kwamba Yesu alikuja duniani akaishi kama mwanadamu, si ndivyo? Alikuja duniani akaishi kama mwanadamu, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kwenda kuomba, alikuwa anafunga, alikuwa anajitenga na baadhi ya mambo, si ndivyo? Kwa sababu alikuwa mwanadamu akiwa duniani, alikuwa mwanadamu. Aliishi ili kutuonesha sisi ya kwamba hivi ndivyo Mungu alivyokuwa ameintend, alivyokuwa amekusudia mwanadamu aishi. Kwa hiyo hakuja kuonesha kitu kipya, bali alikuja kurudisha mpango wa Mungu halisi. Kwa hiyo aliishi pure na akionesha kwamba hata wewe unaweza ukaishi ukiwa pure ukiwa duniani, ila kuna mambo unatakiwa kuyafanya ili at least ufikie hapa. Sawa? Kwa hiyo kuna siri kadhaa ambazo nimezigundua kutoka kwa Yesu, Roho Mtakatifu amenifunulia, ambazo nataka nikushirikishe na wewe, halafu tuanze kuzifanyia kazi ili kusudi tufike kwenye matokeo. Amen. Ukianza kuzifanyia kazi hizo siri ambazo zilimpa Yesu matokeo. Tulizungumza jana kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya ili kufikia kiwango cha yule anayekuvutia ni kujua siri zilizomfikisha pale na kuamua kuziishi zile siri, si ndivyo? Ujue siri ambazo zimemfikisha mahali alipofika hadi leo amekuwa kivutio kwako, halafu uamue kwa dhati kuanza kuziishi hizo siri, utafika alipofika. Sasa baadhi ya siri ambazo zilimfanya Yesu kuishi na kuwa na matokeo makubwa. Siri ya kwanza ni kuishi kwa kufuata kusudi. Hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya kwanza ni kuishi kwa kufuata kusudi au maisha ya kusudi, maisha yaliyojaa kusudi. Hiyo ndio siri ya kwanza ambayo ilimfanya Yesu akawa na matokeo makubwa. Kuishi kwa kufuata kusudi, maisha ya kusudi ndio aliyoyaishi Yesu. Tunapozungumza kusudi tunamaanisha nini? Kusudi ni wazo la asili. Wazo la asili analokuwa nalo muumba au mtengeneza bidhaa kwenye ufahamu wake. Ni wazo la asili analokuwa nalo muumba au mtengeneza bidhaa kwenye ufahamu wake, linalomsukuma kuumba au kutengeneza bidhaa fulani. Kusudi Ni wazo la asili analokuwa nalo muumba au mtengeneza bidhaa kwenye ufahamu wake linalomsukuma muumba kuumba au kutengeneza bidhaa fulani. Ndio kusudi. Umeshaandika eh? Na mara zote kusudi huwa linatangulia kabla ya kuzalishwa kwa bidhaa. Kusudi huwa linatangulia kabla ya kuzalishwa kwa nini? Kwa bidhaa. Kwa hiyo unapoona bidhaa imezalishwa, maanake kabla bidhaa haijazalishwa, kwenye ufahamu aliyeitengeneza hiyo bidhaa kulikuwa na kusudi la hiyo bidhaa kwamba nitazalisha kitu fulani kitakachofanya kazi 1, 2, 3. Kwa hiyo kabla meza haijatengenezwa kulikuwa kuna kusudi kwa mtengeneza meza. Na matengenezo ya hiyo meza yalikuwa yana lengo la kuja kutimiza kilichokuwa kwenye ufahamu wa mtengenezaji wa meza. Sasa kwamba nitatengeneza meza hii, itakuwa na sehemu ya kuweka vitabu, kutakuwa na mahali pa kuweka vitabu wakati naandika. Hivyo yani anakuwa na wazo kwanza kabla hajatengeneza bidhaa. Kwa hiyo siku zote kusudi huwa linatangulia kabla ya bidhaa kutengenezwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kusudi huwa linatangulia kabla ya bidhaa kufanyaje? Kutengenezwa. Sasa iko hivi, ni mpaka pale kusudi litakapojulikana ndipo ambapo hiyo bidhaa itaanza kuleta maana. Sawa? Mpaka pale kusudi litakapojulikana ndipo ambapo bidhaa itaanza kuwa na maana. Bila kujua kusudi, bidhaa iliyopo mbele yako ni meaningless. Na unaweza ukai misuse. Sinajua hilo swala eh? Mpaka ujue kusudi ndipo ambapo hiyo bidhaa inakuwa na maana. Yaani kwa mfano, tunajua gari ni nzuri, si ndivyo? Gari ni nzuri. Ashumu mtu amekuletea gari kwamba bwana chukua zawadi hapa, alafu hujui makusudi ya gari. Utafaidi nini kutoka kwenye gari? Sijui kama mnanielewa ninachokizungumza. Kwamba ili ufaidi kitu, matumizi ya kitu ni mpaka ujue kusudi. Ukijua kusudi ndipo unapofaidi matumizi. Sawa eh? Ukijua kusudi ndipo unapofaidi matumizi. Sawa eh? Mpaka ujue kusudi ndipo unapofaidi matumizi. Kwa hiyo ukijua kusudi lako la wewe kuweko duniani ndipo utakapo perform vile inavyotakiwa. Bila kujua huwezi kuperform inavyotakiwa. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kwa kusudi maalum. Alikuja duniani kwa kusudi maalum na alilitumikia hilo kusudi. Alikuja duniani kwa kusudi maalum na alitumikia hilo kusudi. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu, amekuja duniani kwa kusudi maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuja duniani kwa kusudi maalum na akalitumikia hilo kusudi. Ndiko kulikompa matokeo, yani kulitumikia ile kusudi alilolijia ndiko kulikomfanya akaperform na akawa kama maajabu kwenye hii dunia. Ukisoma Yohana Mathayo 1:21, unabii wa mwisho mwisho kutolewa kabla ya Yesu hajazaliwa, wakati Yusufu anafikiria kumwacha mke wake, wamechumbiana vizuri ya kwamba bwana tutaoana, mipango imekaa sawa, jamaa hajawahi kufanya ujinga, anashangaa mke wake mjamzito. Akaona hii hapa inawezekana ni changamoto, huyu mwanamke atakuwa amenizunguka huyu. Sasa kwa sababu yeye alikuwa ni mtu fulani ambaye ni mcha Mungu, akafikiria kwamba ngoja tu nimwache kimya kimya. Kwa hiyo akawa na haya mawazo ya kumwacha kimya kimya. Ndipo malaika anamtokea akamwambia, usiogope, mkeo hajakuzunguka, ila hii ni mpango tu wa Mungu. Kuna raia inabidi azaliwe kutoka kwa huyo mwanamke. Akizaliwa, Biblia inasema yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Yeye ndiye atakayewaokoa watu na Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hilo ndio lililokuwa kusudi la Yesu kuweko. Yeye ndiye atakayewaokoa watu na kusudi la na dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Shika hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kusudi, kuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Alipokuja duniani Yesu akajua kwamba mimi nimekuja kwa kusudi maalum. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Kila mtu amekuja duniani na kusudi lake. Sawa?
Kila mtu amekuja duniani ana kusudi lake. Ukisoma Yeremia 1:5 anasema kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Mungu anaongea na Yeremia. Sawa? Tumesema hivi, kabla ya kuumbwa kwa bidhaa huwa linatangulia kusudi. Si ndivyo? Si ndivyo? Kabla ya bidhaa kuumbwa huwa linatangulia nini? Kusudi. Kwa hiyo kusudi huwa linatangulia kabla ya bidhaa kuwepo. Kwa hiyo kusudi ndio lina dictate namna gani bidhaa ita function, namna gani bidhaa itengenezwe, ndio lina dictate. Kwa hiyo Yeremia alitengenezwa kutimiza kusudi. Mimi na wewe tumetengenezwa kutimiza kusudi. Yaani tumeumbwa kwa maana kutimiza kusudi ambalo lilikuwa kwenye mind ya muumbaji. Tumesema kusudi ni wazo ambalo linakuwa kwenye akili au ufahamu wa mtengeneza bidhaa kabla ya bidhaa kuitengeneza, si ndivyo? Ni wazo, yaani nahitaji nitengeneze bidhaa fulani itakao tatua changamoto hii na hii na hii. Alafu baada ya kuwa na kusudi ndo anakuja kutengeneza bidhaa kukizi yale mawazo yake. Kwa hiyo Mungu kabla hajakuleta wewe duniani, Mungu alikuwa ameona mahali ambapo unatakiwa kufanya kazi, mahali ambapo unatakiwa kushughulikia, mahali ambapo unatakiwa kutatua changamoto, alipaona. Ndio maana akakuumba. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa. Nimekuweka kuwa mhubiri wa Injili, nimekuweka kuwa mwanasiasa, nimekuweka kuwa mtatua masuluhisho ya kidiplomasia, nimekuweka kuwa mfanyabiashara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Changamoto hatujui, yani tumekuja duniani tunaishi kiholela. That's why kuparuana kumekuwa kwingi. Yaani usipojua kusudi utataka ufanye kazi kwa mwenzako na kati pa kwako papo pana ladha. So ili sisi tufikie kiwango kile ambacho Yesu alikifikia, siri ya kwanza ni kutambua kusudi na kuliishi kusudi. Amen. Kutambua kusudi na kufanyaje? Na kuliishi kusudi. Kwa hiyo hata Yesu baada ya kuzaliwa akaanza kujua kwamba nimekuja duniani kwa lengo maalum, nipo duniani kwa jambo mahususi. Kutambua huko kulimfanya akawa na nidhamu. Sawa eh? Sawa. Kutambua huko kulimfanya akawa na nidhamu na akawa anajua afanyaje ili kukamilisha hilo kusudi. Ili aweze kujua na kufikia kwenye kusudi aliloitiwa au alilolijia, ilimpa nidhamu ya namna ya kuishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa tangu akiwa mtoto kuna aina ya maisha alikuwa anaishi. Kuna aina ya maisha alikuwa anaishi. Ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 49, wakati wameenda Yerusalemu akiwa na umri wa miaka 12, wakati anarudi nyumbani wazazi wake walimwacha njiani. Halafu yeye akawaambia wakati wamerudi kumtafuta, na walipomwona akasema, umetusumbua sana, umetutesa, tumekutafuta siku zote hizi. Sasa kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa. Unajua mtu anaposema imenipasa maana yake anajua anachotakiwa kufanya, si ndio maana yake? Imenipasa kuwemo au kushinda nyumbani mwa baba yangu, imenipasa. Kwa alikuwa anajua. So alikuwa na nidhamu. Wakati vijana wengine wanarukaruka huko wanafanya vitu vya ajabu, yeye alikuwa anajua nini cha kufanya, kwa sababu alikuwa anajua kusudi. Alikuwa anajua kinachompasa. Ndicho kilichomfanya kuexcel. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kilichomfanya kufanyaje? Kufanikiwa katika mambo yake. Mtu anayejua kusudi hayumbishwi. Mtu anayejua kusudi hayumbishwi na kila upepo. Mtu anayejua kusudi hayumbishwi na kila upepo, bali anajua nini cha kufanya kwenye muda wake. Anajua nini cha kufanya kwenye muda wake. Na mtu akiwa na hiyo nidhamu kinampelekea kwenye matokeo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kinampelekea kwenye matokeo makubwa. Kwa mtu anayejua kusudi hayumbishwi tu na kila upepo, ila anajua nini afanye, anajua watu gani ambatane nao, anajua nini afanye kwenye muda wake, yani atumie vipi muda wake, anajua. Mtu mwenye kusudi, anayejua kusudi, anayejua kusudi. Sawa sawa eh? Yeah, anayejua kusudi. Kitabu cha Luka sura ya 42, amini sura ya 4 mstari wa 42 na 43. Luka 4 42 na 43. Soma.
Luka 4:42-43. So huyu hapa amefungua. Simon so.
Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta. Wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Uone, yani watu walipomfuata wakataka kumwambia Bwana Yesu, sisi tunakupenda sana. Yaani tutakupa kile unachohitaji. Kaa hapa hapa, usiondoke, usiende mahali, tunapenda kukusikiliza. Lakini kwa sababu alikuwa anajua kusudi. Kwa sababu hiyo nalitumwa, imenipasa kuihubiri Injili hata katika miji mingine. Kwa hiyo nyie pamoja na kuwa mna ushawishi mkubwa, hakukubali kushawishiwa na watu, ila alikubali kuendeshwa na kusudi. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtu anayejua kusudi, kusudi ndio linalomuendesha, wala sio ushawishi unaomuendesha. Walikuja watu kumshawishi. Kama mtu mwingine anasema, si hao watu wananipenda sana, acha nikae hapa, inawezekana watanipa ofa za kila aina, ngoja nikae hapa. Lakini yeye hakuona lile kwamba ndio jambo la msingi. Amen. Hakuona lile jambo ndio, hakuona kama lile ndio jambo la msingi, bali alisema imenipasa kuihubiri Injili katika miji mingine nako. Kwa sababu hiyo nalitumwa, maana kwa sababu hiyo nalitumwa, nilitumwa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kilichonituma, kilichonileta duniani ndicho ninachokitumikia, sio watu wanasema nini. Sawa eh? Hilo lililonileta ndio ninalolitumikia, kwa sababu hiyo ndo nilijia kuhubiri Injili kote kote, sio hapa tu. Nikikaa hapa nitakuwa sina nidhamu ya kile kilichonileta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sawa sawa eh? Sasa mtu mwenye tabia ya hivi ambayo ana nidhamu ya kulitumikia kusudi zaidi ya ushawishi mwingine, mtu wa hivyo huwezi kumtenganisha na matokeo makubwa. Sawa eh? Mtu wa hivyo huwezi kumtenganisha na matokeo makubwa, ambaye anathamini kusudi la kuweko kwake kuliko kitu kingine chochote, kuliko ofa zingine zote zinazokuja. Anathamini kusudi la kuwepo kwake. Mtu wa hivyo huwezi kumtenganisha na matokeo makubwa. Sawa sawa eh? Kwa mfano, kuna kusudi la wewe kuweko shule, si ndio? Yaani umekuja shule, kuna kusudi la wewe kuweko shule. Lakini katika hilo kusudi, na unalijua uzuri, yaani uzuri wa wewe kuweko shule, kusudi lako unalijua. Lakini kuna ofa nyingi sana huwa zinakuja mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna ofa nyingi huwa zinakuja mbele yako. Unasikia ofa ya kulalalala hivi. Unajisikia ni kama ulale hivi. Ni ofa hiyo. Kumbe ungekuwa na wewe una akili timamu na unaamua kuliishi kusudi, unaambia usingizi hapana, imenipasa kwenda kusoma kwa sababu hii ndio ilinileta shule. Sina maana yake. Wakati wanaambia baki hapa hapa, kusema nitakiwa niende na kwingine kwa sababu huku nako wanahitaji, na sababu iliyonileta ni kwa ajili ya hiyo. Na wewe unajua kabisa wanaposema hebu tukae hapa tugonge story masaa matatu, unajitenga. Kama Yesu anaamua kujitenga, anaenda sehemu hivyo, na wewe unaamua kujitenga, unaenda chemba, unachukua daftari zako unasoma. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio iliyonileta shule. Huwezi kutenganishwa na matokeo makubwa. Yaani hauwezi kutenganishwa na kuwa kuitwa mwanafunzi bora. Haiwezekani kutenganishwa. Sawa? Haiwezekani kufanyaje? Kwa Yesu alijua kwamba niko duniani nina jambo langu, nina jambo langu. Hilo jambo lake ndo alikuwa analisimamia kila inapoitwa leo. Kila inapoitwa leo. Mimi na wewe tukijua kusudi na tukaanza kulisimamia kila inapoitwa leo, my friend, watu watatushangaa. Amen. Watu watatushangaa. Tukijua na tukaamua kuisimamia, watu watatushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kusudi kwanza linampa mtu nidhamu, yani anajua nidhamu. Na ndio maana Yesu wakati vijana wengine wanajichanganya, wanafanya kila wanalofanya, yeye alikuwa na namna yake ya maisha. Hakuwa anaishi kama wengine wanavyoishi. Hakuwa anaishi kama wengine wanavyofanyaje? Wanavyoishi. Kwenye ile Luka ambayo tumesoma 2 mstari wa 49, ukirudi pale mstari wa 46, unaona alichokuwa anakifanya hekaluni Yesu.
Biblia inasema alikuwa katikati ya walimu. Alikuwa akisikiliza na kuwauliza maswali. Meaning alikuwa anasoma, alikuwa anajifunza. Ambaye alikuwa katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Inakupa tafsiri gani? Alikuwa darasani. Alikuwa anajifunza. Wakati mwingine tumesema tunajua Yesu alifanyika mwili, neno akafanyika mwili. Tunahisi kama Yesu alikuja anajua kila kitu toka mbinguni. Sawa? Ni nidhamu ya namna alivyokuwa anaishi duniani ndio ilimfanya ajue kila kitu. Ambayo hata wewe ukiichukua hiyo nidhamu na kuanza kuifanyia kazi kwenye hii dunia, you will be a wonder. Sawa sawa? Alikuwa akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Alikuwa anajifunza kutoka kwa walimu. Hebu soma kwanza. 46 47 soma.
Ikawa baada ya siku tatu akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwauliza maswali, akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ameketi walikuja wazazi wake wakamkuta hekaluni. Ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kufanyaje? Na kuwauliza maswali. Huo ni umri wa miaka 12. Mstari wa 47 unasemaje?
Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake.
Walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Yaani alikuwa na hekima ya ajabu. Ni muendelezo wa tabia ya kujifunza ndio utakufanya wewe uwashangaze watu. Muendelezo wa tabia yako ya kujifunza utakufanya wewe uwashangaze watu. Wakati wengine wanafanya mambo ya ajabu, wewe kaa jifunze, kaa soma, kaa jifunze, kaa soma. Baadaye watu watashangaa fahamu zako ulizobeba, watashangaa hekima uliyobeba. Kwa maana kijana mdogo sana na hekima kubwa kiasi hiki, mbona umri na vitu anavyoviongea havilingani? Nidhamu ya kukaa kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Nidhamu ya kukaa kufanyaje? Kwa hiyo muendelezo wa hiyo tabia ya kukaa na kujifunza kutakubadilisha wewe, utakuja kuwa mtu uliyejaa hekima. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo hata ukiamua ukitambua ulichokibeba, na ukaamua kukiishi, kitakupeleka kwenye matokeo. Ukitambua kwa nini uko shule na ukaamua kuishi hiyo sababu iliyokuleta shule, ukaamua kuishi. Mnaishi kiholela, si ni kweli? Si ndivyo? Ndio maana tutakuwa na matokeo ya kawaida, ila ukiamua kuyaishi na kuliishi kusudi, you will be a wonder. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Kila ushawishi mbaya unaokupeleka mahali pasipofaa, ninaulani kwa jina la Yesu. Ninaulani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tambua maisha yako yatatofautiana na wengine. Halafu amua, yani tambua halafu ishi kwenye hicho ulichokitambua. Maisha yako obviously yataenda two different way. Sawa? Ukitambua maisha yako yataenda uelekeo tofauti sana. Wakati wenzako wamekaa kwenye vigenge wanapiga stori za mademu, sijui demu fulani anatoka na nani na nini na nini, wewe umechukua zako vitabu uko darasani. Wakati wenzako wamelala, wewe uko kwenye maombi. Wakati wenzako hawajaamka, wewe uko kwenye madarasa kama haya. How can you be equal? Yaani mnawezaje kuwa sawa? Labda kama na wewe mjinga, yani unakuja unasikiliza afu lakini umeamua kuwa serious, hamwezi kuwa sawa. It cannot happen. Sawa? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tu mtatofautiana. Amen. Amen. Hamwezi kutofautiana. Hamwezi kufanana mimi. Lazima mtatofautiana. Na hadi watu watashangaa. Matokeo mbona ni kama huwa haiwezekani kuyapata. Wewe mwenzetu tunayapata. Hizo ndio siri zitakazokusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Isiwe wanaenda kwenye TV kuangalia Bongo Flava na wewe humo. Huwezi kuwa tofauti kwa kufanya yale wanayofanya. We don't differentiate ourselves by wishing. Eti unasema nitajidistinguish kwa kuishi. Yaani najua nitakuwa tofauti, najua nitakuwa tofauti. Na wakati tunafanya yale wanayofanya, haiwezekani. Fanya tofauti na unavyofanya ndio utakuwa tofauti na walivyo. Nasema fanya tofauti na unavyofanya ndio utakuwa tofauti na walivyo. Andika hiyo itakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa tofauti na wengine kwa kufanya yale wanayoyafanya. Hawezi kuwa tofauti na wengine kwa kufanya yale wanayo. Ili uwe tofauti manake fanya tofauti. Ili uwe tofauti manake fanya tofauti. Kwa kilichompa Yesu matokeo makubwa, sababu ya kwanza ni kujua kilichomleta na kukitumikia. Kujua kilichomleta na kukitumikia ndio sababu ya kwanza iliyompa Yesu matokeo makubwa, ambayo na mimi na wewe tukianza kuishi kwa nidhamu hiyo, kujua kilichotuleta na kuanza kukitumikia, we will be a wonder. Sawa sawa? We will be a wonder. Sasa unaweza kusema huyu mbona Yesu alikuwa hana changamoto? Alikuwa na changamoto kama unazokutana nazo leo za kutoa kwenye kusudi. Sawa? Sawa? Naye alikuwa na changamoto za ushawishi mbaya. Alikuwa nazo ambazo na wewe unakutana nazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikutana nazo ila alizishinda. Alifanyaje? Alizishinda. Ndivyo ambavyo mimi na wewe tunatakiwa tuzishinde changamoto za ushawishi mbaya. Ushawishi mbaya inaweza ikawa kutoka nje au kutokea kwako mwenyewe. Yaani shetani anakuuzia wazo ambalo linakupa ushawishi mbaya usitimize kile ambacho unatakiwa kukitimiza. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kuwa adui wa makusudio yako. Amen. Lakini wakati mwingine shetani anaweza akawatumia wengine, akatumia mazingira, akatumia hali ya hewa ili kukufanya wewe usiende unakotakiwa kwenda. Ni ushawishi mbaya. Tunatakiwa kufanyaje? Kuushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Luka sura ya 4. Tumeshasoma hiyo, si ndivyo? 4:42 43 tumesoma. Kwa wale jamaa wakati wanataka kumzuia, ulikuwa ni ushawishi, si ndivyo? Ulikuwa ni ushawishi mbaya ambao walikuwa nao juu ya Yesu kwamba wamzuie ili asilitumikie kusudi, lakini alishinda. Amen. Sasa ndivyo na wewe utakutana na ushawishi. Na wewe utakutana ushawishi mbaya kutoka kwa marafiki. Unakuta ni binti wa watu mzuri, umetoka nyumbani, wazazi wamekupa ushauri mkubwa kwa mwanangu, nenda kasome, achana na mambo mabaya, achana na vitu. Umepewa ushauri, umefundwa mtoto wa kike mpaka basi. Na umetoka huko umejikoki, yani kwamba nikifika shule nitaenda kusoma ili nipate matokeo makubwa, ili nifanikiwe, nitaenda kusoma, nitakazana. Umefika, umekaa wiki ya kwanza, ya pili, umeonekana na jamaa fulani maskini, hujui hatari inakotokea, naanza kuleta ushawishi, najua anakupenda, sijui nini, naomba uwe rafiki yangu. Hatufanyi kitu chochote kibaya, yani hivyo tu, mimi na wewe tuwe marafiki. Hamnaga urafiki wa hivyo, sawa? Hivi mnajua hicho kitu? Hakunaga urafiki wa hivyo. Kwenye physics zamani zile wakati tunasoma walisema unlike poles zinafanyaje? Zina attract. Unlike poles zinafanyaje kwenye somo lako? Unlike poles zinafanyaje? Yani ukikaribisha north na south, ukizikaribishia tu lazima zitakutana. Hiyo ndo obvious. Kwa njia rahisi ili zisikutane, weka mbali, weka kando, huku na kule. Hapo ndo sawa. Lakini ukizisogeza tu, unlike pole attracts. Yaani shetani lazima ataleta ushawishi, hapo unajikuta umedondokea mahali ukasema, sikufikiria kufika huku kote. Sasa imekuwaje? Ni ujinga wako. Amen. Amen. Tunatakiwa kuushinda huo ushawishi mbaya. Na ukishajiingiza kwenye haya maswala, yaani ni kama virusi, vitatafuna mafaili ya history, vitatafuna mafaili ya CBG, ya CBG yako hiyo, zitatafuna hadi utaanza unasoma uelewi, yaani kama mambo magumu magumu, ni ujinga ambao umeuingiza. Tuwe kama Yesu. Wakati waliomshawishi kwamba kaa hapa hapa, akasema hapana, nimekuja na kusudi. Sawa? Nimekuja na kwa hata yule mvulana wakati kadada kanajilengesha lengesha, unaona kana kulembulia lembulia, kana kuchekea chekea, kaa mbali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio njia sahihi ya kushinda. Ila ukifanya wewe social, nitaonekana domo zege, nitaonekana bwege. Ndio unaua hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaua ukuu wako. Unaua, unauzika ukuu wako. Unazika matokeo yako makubwa. Tuwe kama Yesu. Yesu alishinda, sawa?
Wakati mwingine ushawishi unatoka kwenye usingizi. Yaani usingizi unakushawishi tu kwamba tunajua saizi baridi, wenzako wote wamelala, wewe unaamkaje kwenda kusoma? Lala kidogo. Ni ushawishi mbaya wa kuwa hatima. Unatakiwa useme hapana, kwa sababu hii nalikuja shule. Kwa hiyo baridi ni yangu, mvua yangu, jua langu, naenda kusoma. Ukiwa hivi, miaka yako miwili ya kukaa hapa shule itakuwa historia. Hawezi kutenganishwa na wewe na kuitwa mwanafunzi bora. Haiwezekani. Haiwezekani. Sawa? Haifanyaje? Haiwezekani. Kuitwa wewe kutenganishwa wewe na kuitwa mwanafunzi bora, haitawezekana. Ila ukishaingia kwenye ushawishi mbaya. Kwa hiyo Yesu naye alikutana na huo ushawishi. Na wewe ndivyo utakavyokutana na nini? Na ushawishi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tumeitwa kufanana na Yesu. Tunajua hicho kitu eh? Sasa tunajifunza siri ambazo zilimfanikisha Yesu. Na sisi ndo tuzidake Yesu, afu tuzitumie. Tutaona matokeo. Nasema utaona matokeo. Utaona matokeo. Usiwe msikiaji mjinga, yani ambaye unasikia leo ukitoka hapa, yani ameongea ukweli, yani kama alikuwa ananisema mimi hivi. Halafu kutoka hapa unaendelea na business as usual. Utakuwa mjinga. Bora wewe unalala tu. Sawa? Yani bora wewe unalala kuliko kuja unanisikiliza kama hivi. Halafu kesho tena naendelea na tabia yako hiyo ya wajinga wajinga. Basi bora unanichosha tu. Bora niwe najiongelea na watu wa mtandaoni wanaonisikiliza ambao wanakusudia kufanyia kazi nayo yasema. Kwa sababu siongei na wewe peke yako. Kuna watu sasa hivi wananisikiliza huko waliko. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa bora niwe najiongelea na hao kuliko mimi nakuona wewe afikira nitakuwa mkali kweli. Yaani nikikuona naishi kiholela holela, kuna wakati utakuwa unakula hadi mkongoto. Bwana Yesu, unasikia sifiwe? Sio unasikiliza hivi, unanisikiliza hivi afu unaendelea na ujinga ujinga wako. Bwana Yesu apewe sifa. Pole. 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 Sema asante. Tunatakiwa kulitumikia kusudi. Sawa sawa watumishi wa Mungu. Tunatakiwa kufanyaje? Kulitumikia kusudi. Yesu alilitumikia kusudi. Na aliliona ni la muhimu sana kusudi. Kusudi aliliona la muhimu. Kitabu cha Yohana 4:34. Yohana 4:34. Biblia inasemaje? Hamjafungua. Yohana 4:34. Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi. Chakula changu ndo hiki. Yaani unajua Yesu alikuwa analiona kusudi lililomleta ni la muhimu kuliko msosi. Ndio inasema hivi. Soma kwanza.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Umeona? Wanafunzi wamekuja na msosi, Yesu yule akamwambia chakula changu mimi ambacho nakiona muhimu kuliko msosi ambao nyewe umeuleta ni kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka na kuimaliza kazi. Kuyatenda mapenzi yake aliyonipeleka na kuimaliza kazi. Huo umuhimu ndio ulimfanya Yesu awe na bidii ya kufanya kazi ya Mungu ambayo ilimleta duniani. Sawa? Ndivyo ilivyo na wewe ukiwa, yani ukilipa jambo umuhimu wa chakula, yani ukilipa jambo umuhimu wa chakula, hilo jambo utalifanya kwa ufanisi mkubwa. Sawa? Na usianze kusema hivi kila siku, kila mtu ana jambo ambalo huwa analipa umuhimu kuliko chakula. Kila mtu. Kila mtu. Mimi enzi zangu nilikuwa napenda mpira kuliko kula. Yaani ukiniambia mpira kuna vitu, yani hadi kula nilikuwa naailisha kwa sababu ya mpira mimi huyu. Kwa hiyo usiniambie kwamba haiwezekani. Kila mtu ana jambo lake. Kuna mwingine movie, yani anasahau hadi kula. Anaangalia movie masaa 8, anasahau hadi kula. Mnanielewa ninachoongea? Yaani kila mtu ana jambo lake ambalo yeye amelipa umuhimu sana. Kwa hiyo ukiweza kulipa umuhimu kusudi lako wewe. Kwa mfano ukiwa shule, ukiweza kulipa umuhimu kusudi la wewe kuweko shule hapa kuliko hadi chakula. Yaani wakati mwingine unakaa unasoma darasani umejifungia unasoma, hata unakuja kushtua unasema, hivi umekula? Kwani nimeshakula? Yaani unashtuka. Muda wa kula umeshapita. Uko busy na umelipa umuhimu swala la elimu kuliko kufanyaje? Kula.
Ukifanya hivyo, ash. Mnanielewa ninachoongea sasa? Mnanielewa ninachoongea? Yaani Yesu akasema chakula changu ndio hiki, ni atende mapenzi yake yeye aliye nipeleka nikaimalize kazi. Ndio alichokipenda kuliko. Sawa? Kwani wewe hujaona watu wanapiga story na mrembo wake, yani muda unaenda, masaa yanaenda, ndio yeye ameona hilo la muhimu. Sawa sawa? Ndio ameona la muhimu. Ameona la muhimu. My case nimekwambia mimi ilikuwa mpira, yani mpira ukisema mpira yani mpira. Aish. Kama na wewe shetani akutoke katika jina la Yesu. Uwe shetani ambaye anakufanya uwe unayapa mambo yasiyo ya msingi umuhimu mkubwa. Umuhimu mkubwa. Uwe shetani akutoke. Amen. Usiseme haiwezekani. Kila mtu ana ulevi wake. Kila mtu ana ulevi wake. Kila mtu ana ulevi wake. Sasa uwe mlevi wa jambo la msingi kama Yesu alivyokuwa mlevi wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ndio alimfanya aka excel. Kila mtu akiwa mlevi wa kuyatimiza kusudi la Mungu, hatuwezi kuwa wa kawaida, haiwezekani. Yaani haiwezekani ukawa wa kawaida, haiwezekani. Sawa? Simon, haiwezekani kuwa wa kawaida. Sawa rafiki? Haiwezekani kabisa kuwa wa kawaida. So ni swala la kuamua, mimi nilipe jambo gani muhimu, nilipe jambo gani muhimu, nilipe jambo gani muhimu. Yaani niwekee kipaumbele kiasi cha kula. Hiyo neema hiyo juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kulipa kipaumbele swala la kusudi lako iwe juu yako katika jina la Yesu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kila mtu ana ulevi wake. Ana jambo lake la msingi. Ana jambo lake la msingi. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa ujue Mungu ameniita kwa kusudi lipi. Wekeza muda kwenye hilo eneo. Tafuta maarifa kwenye hilo eneo. Chimbua kwenye hilo eneo. Sawa? Tukiwa shule kila mtu kusudi la kuwa shule ni kusoma. Kwa hiyo hilo nalo liwe ni kipaumbele. Yaani usiwe mlokole ambaye watu wanasema alichokuwa anajua ni kuomba tu, ni kusoma tu Biblia. Akisikia vipindi vya dini ndio huko anakimbia. Usiwe mlokole wa hivyo, unalitukana jina la Mungu. Unalitukana jina la Yesu. Sawa? Yaani inapofika swala la kusoma akisema mwanafunzi bora, wewe wa kwanza. Tumeelewana? Wewe ndio wa kwanza kwa sababu gani? Kwanza una neema, yaani neema ya Mungu ya kukuwezesha kufanya mambo yote unayo. Roho Mtakatifu yuko, yeye ambaye anasema nitawafundisha na kuwakumbusha yote. Hafundishi tu neno la Mungu, hafundishi tu neno, anafundisha yote. Hadi physics anaweza kufundisha. Sawa? Umesikia wanangu ana? Hadi physics Roho Mtakatifu anaweza kufundisha. Hadi biolojia Roho Mtakatifu anaweza kufundisha. Ni swala la wewe kujiweka kwenye mazingira ya kwamba this time ni muda wa kusoma. Ikifika muda wa kusoma unasoma kweli. Punguza mambo yasiyo ya msingi. Yaani mambo yasiyo ya msingi, mambo yasiyo ya msingi. Yesu alianza kuwa bora toka akiwa mdogo. Kwa hiyo hakuwa anacheza michezo ile mingine ambayo watu wengine wanacheza. Yaani kusema jamani sasa hivi tunaenda kupika pika kwenye vikopo. Hakuwa na huo ujinga. Sawa? Hakuwa na huo ujinga. Toka akiwa mdogo anajua nina sababu yangu, nina jambo langu. Kwa anajijenga, anajijenga, anajijenga. At the time anafika miaka 30 ni jitu ambalo lina maarifa kila aina. Sawa sawa eh? Jitu ambalo lina maarifa. Bora nyie hata at least mnaanza kujua mapema mapema. Si tungejuaga haya mambo mapema, kweli tungejua mambo haya mapema. Msingekuwa mnatuona leo. Sawa eh? Msingekuwa mnatuona leo. Ila mshukuruni Mungu kwa ujinga wetu wa kukaa tunaangalia movie masaa 6, 8. Yaani huo uwezo nilikuwa nao. Kwa hiyo unaponiona hivi usiseme ndo nilizaliwa hivi hivi, hamna. Na mimi nilikuwa na ujinga wangu mwingi sana, mwingi sana, mwingi sana. Nilikuwa na uwezo wa kukaa na movie yani la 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 la. Mechi, yani ukisikia mechi zinapigwa mechi. Mechi gani siangalie kwa mfano? Afu ya msingi, ya muhimu kwangu. Na kati ni chakula changu ndo hiki, niangalie mechi nikazimaliza zote. Na hataje kuangalia mechi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnanielewa ninachosema sasa? Kwa mfano siku za weekend zile zile tunaangalia mechi, ukuta saa 8:30 kuna mechi inaanza. Ligi kuu ya Uingereza. Hiyo ndio ligi, achana na hizi za huku, mimi za huku nilikuwa sio mdau. Ligi kuu ya Uingereza. Unaanza kuangalia mechi ya kwanza saa 8:30.
Saa 11 inaanza nyingine. Saa 1:30 inaanza nyingine. Kwa hiyo unamaliza ya kwanza, unasubiri ya pili. Unamaliza ya pili, unasubiri ya tatu. Unamaliza. Kwa hiyo unaenda kumaliza kama saa 4 hivi. Toka saa 8:30. Masaa mangapi hayo? Vipi hayo masaa ningekuwa natumia kunena kwa lugha? Bwana Yesu apewe sifa sana. Chakula changu ndo hiki, nikaangalie mechi nikazimalize. Ndio nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo na wewe unaweza kuona chakula changu ndo hiki, nikae kwenye deka nipige story. Ndio inawezekana ikawa hivyo. Chakula changu ndo hiki, nikae kwenye TV niangalie Bongo Flava. Inawezekana. Lakini kuna mwingine sasa, chakula changu ndo hiki, nimekuja shule kusoma. Nitakaa shule, nitasoma. Nakwambia rafiki yangu utakuwa mtu. Hadi mwalimu atakuwa anashangaa, huyu mwanafunzi tulikuwa tunatunga wote mtihani. Hivi mitihani sio inatoka kwenye madaftari yenu? Au wanatoa mbinguni? Kinachokufanya ufeli kwa sababu kilicho kwenye daftari hakiko kichwani. Sasa ukiwekeza muda ukihamisha hicho kwenye daftari ukaweka kichwani, maana kila swali wewe unalijua. Ndio tafsiri halisi. Si ni kweli? Ndivyo sivyo? Yaani usisherehekee kusema tumemaliza topic, yaani sisi tunakimbia, sisi tumemaliza topic mapema. Kitakacho kufanya ufaulu mtihani sio kilicho kwenye counter book lako au kilicho kwenye au ma BS ya mnaosoma. Ni kile ulichofanikiwa kukiandika kichwani. Sasa kuandika kichwani kunatakiwa muda. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aya, ya, kumbe muda umeisha. Muda umeisha. Kwa hiyo unatakiwa wakati mwingine usikimbie ofa za shetani. Sawa sawa eh? Usikimbie pia ofa za shetani. Usikimbie ofa za shetani. Soma mstari wa mwisho Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 15. Unasemaje?
Yohana 6:15. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena milimani yeye peke yake.
Umeona? Kwa hiyo kuna wakati mwingine zitakuja ofa, ni ofa kabisa, naona kabisa aisee, machoni napendeza. Bwana mimi nakupa ofa, utaenda kutalii kidogo. Nitakulipia nauli na kila kitu. Unaona kama ni bonge la ofa. Yesu alikuja kumfanya awe mfalme. Lakini anaona hiki sicho ndicho kilichonijia hapa, kilichonileta sio kuwa mfalme. Kwa hiyo akala kona. Hivi hamna anayependa ufalme jamani? Ni jambo zuri, yani ukiliona ile sawa, wewe mimi nilikuwa mfalme, mbona mtu mkubwa? Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wamepotelea hivyo, yani waliacha kusudi wakafuata ofa. Wakafuata nini? Wakafuata ofa. Usiwe mmoja kati ya watu watakaofuata ofa katika jina la Yesu. Usiwe mmoja kati ya watu watakaofuata ofa ambazo zinakuharibia kesho yako. Bali stiki kwenye kesho yako. Stiki kwenye kesho yako. Sawa sawa eh? Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kesho tutajifunza mambo baadhi ya kanuni muhimu kuhusu kusudi. Baadhi ya kanuni muhimu kuhusu kusudi. Mungu aliye hai akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema, umetufundisha tena siku ya leo. Asante kwa sababu unatufundisha ili tupate faida. Naomba kila mmoja akaone faida ya kufundishwa na wewe katika jina la Yesu. Barikiwe kwa sababu Mungu ni Mungu unayetufundisha. Amen.